Nenda bwana, usije ukapata vidonda vya tumbo bure.
Wewe je, umekula?
Ndo nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kwenda kula, ila nilitaka nikuambie kama utapata muda wa kuja kwa ajili ya kutaka kuonana na Mshamu, yupo. Njoo mapema.
Sawa, nitakapomaliza kazi hapa nitakupigia simu.
Haya, shauri yako lakini.
Ehe. Vizuri, umejileta mwenyewe. Andaa malipo ya 20% ya pesa zote zilizobakia, awamu ya pili ya malipo kwa mujibu wa mkataba.
Mkataba upi bosi?
Kwani lazima ujue? Kwani wewe nani?
Kama siuoni sitoi fedha. Nenda kamwambie Chief Internal Auditor akulipe. Mabomu yako yote yapo kwake. Hivyo mimi sihusiki tena na malipo ya ujenzi wa zahanati. Habari ndio hiyo.
Fitina mkubwa wewe, hata ukifa hutooza.
Muda umefika, twende tukale.
Dashini, mbona leo una furaha sana? Bosi amekuwezesha nini?
Leo nimemtwisha mzigo mzito.
Safi sana. Manake huyu mzee wakati mwingine.
Haya sio maisha. Ili nataka kufa. Umenifukuzisha chuo, lakini leo ninakuonyesha. Alo mpenzi wangu Jessica. Nasikitika kuambia nimefukuzwa chuo kwa ajili ya ulevi.
Hongera sana. Wewe ndo mpenzi wangu wa kweli. Damu zetu zinaendana. Uko wapi mdau?
Nipo hapa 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 Table Grocery hapa.
Nakuja sasa hivi. Naona leo uko fresh eh?
Njoo. Njoo mpenzi wangu Jessica.
Halo, bosi mkali.
Wewe nani?
Mimi Gisewa.
Unataka nini?
Nilikuwa naomba tuonane tuongee.
Tuongee nini?
Mimi na wewe tena bosi. Ninachotaka kukwambia sio ya kuongelea kwenye simu. Yanahitaji utulivu.
Wapi unataka tukutane?
Popote pale mimi nipo tayari.
Kumbe umepania kunifurahisha eh?
Unautekenya moyo wangu kwa maneno yako matamu.
Utafurahi kuliko ulivyofurahi.
Dada Shingi, mwenzio bosi kanipa pesa shilingi 1,000,000
Zani?
za kutumia
Afadhali kama chuki zake zimeisha. Maana hao wanaume wasiooa wana matatizo yao.
na wanawake tusiolewa.
Hujua matatizo aliyotukuta kutoka kwa wanaume.
Ni kweli unavyoongea, nakubaliana na wewe, lakini hizi pesa nilizopewa ni za ukuadi. Nimepewa nimpelekee Mr. Chifu ili aizime ile skendo ya ujenzi wa zahanati, izimwe kimya kimya.
Ili aendelee kutumbua pesa.
Bali ndio hiyo, bila pesa mjini huwezi kuishi.
Chifu amekatiwa na kwadi umeachiwa shilingi ngapi?
Nimeachiwa zote.
Safi kabisa.
Hapa nafikiria nimrudishie au nimchinjie baharini.
Mungu akupe nini wewe? Wao wanavyotumia wanafikiri sisi hatuoni eh? Tena zianzie kwa kulipia chakula.
Chakula anakuja kulipia mkamua maziwa.
Haruna Hakizimana Niyonzima anaweza akawa anajua nini ambacho alikifanya.
Nipatie kimoja.
Haruna Hakizimana Niyonzima giza mpira maji mwenye mkwale anarejeshewa tena na Haruna nyuma Tito Okello cheza sasa Vincent kutikisa wavu wa Yanga kabisa. Kwenda pembeni kule Mayanja kwake Tito Okello, goli la Dar es Salaam Young Africa, na hili ndilo goli lake.
Kumbe umeshalipia. Na mimi moja basi.
Haruna Hakizimana Niyonzima, Simon Epigodi Msuva
Sijalipa, sina hela.
Umenibia 2000 yangu.
chinja na anakuambia bajaji jua tu
Mhudumu, nani kanibia?
Hebu acha kupiga kelele kwa shilingi 2000.
Omar Salum, nahodha Bakari Jafari. Zote mbili zimeshaingia uwanjani na hizi ndizo takwimu za dakika 45.
Nakupenda sana wewe mwanamke. Jessica mpenzi wangu. Umenifundisha pombe, mimi nimekubali. Na sasa nimefukuzwa chuo kwa ajili ya pombe.
Afrika dakika 45, Yanga 1 African Lyon 0.
Lakini pia nimekubali. Mpenzi wangu, naomba tuoane.
Kona
Kupendana ni jambo moja na kuoana jambo jingine.
mwamuzi huyo Rajab Mrope akiwa amesafiri kutoka kule mkoani Ruvuma kuja kuamua pambano hili la leo,
Unalotaka haliwezekani. Tena naogopa hata kurudia rudia. Haiwezekani. Mimi nimeshaondoka nyumbani, naishi guest.
akisindikizwa na wenzake Mirambo Shikungu anayetoka Mbeya na Janet
Nahitaji pesa ya kulipia chumba.
Lakini mpenzi wangu, nilikwambia ile 2000 iliyoibiwa ndio ilikuwa ya mwisho.
Sasa tutapataje pesa?
Haya, kwenda kwanza wameirudia tena Omar Salum amesharusha. Gudi Mayanja, Gudi Mayanja, Gudi Mayanja, Gudi Mayanja anaingiza mwenye ndani, kamata kule Dida.
Ila lakini wewe kweli msimamo poa. Kama vipi tumvae baba au mama?
Licha ya kuomba kimwamuzi anambia njoo hapa.
Karibu Kisena.
Karibu Gisela. Kweli njaa humfuga simba.
Asante.
Sikutegemea kama utakuwa mikononi mwangu tena. Kunywa unachotaka Gisela. Nina pesa ya kufuta shida zako zote.
Nitakunywa unachokunywa wewe.
Sema unachotaka mpenzi wangu.
Labda uniletee tu glass.
Mhudumu, lete glass. Karibu Gisela.
Asante.
Inatosha?
Ya, inatosha.
Basi itakunywa chumbani. Gisela, mbona leo umependeza sana? Leo nitalala hapa hapa.
Mwah.
Hapo mdogo wangu umelenga. Manati yako ameua bonge la mbuni.
Ukisikia dikteta akirudi nyumbani anaosha vyombo, basi ndio mimi Chambuli. Japo
Ulioongea natosha. Utalipa bili.
haina shida.
Anaitwa Injinia Chambuli, mkamu wa maziwa.
Haki ya Mungu, ila mdogo wangu umezidi usiri. Mwanaume kama huyu sio wa kumficha ficha. Uje kuporwa, uje kulalamika.
Oh. Hayo ya kawaida mjini hapa. Switi, tunawahi ofisini.
Baby. Okay. Utakapofika unijulishe ukimkuta. Sawa?
Sawa.
Na hii mtachukua taxi. Uliniambia unafanya kazi wapi?
Usimwambie. Asije akakufuata bure.
Nipo ofisi moja na Joycelyn.
Okay. Vizuri sana. Sasa huo ukikaa unamshauri shauri basi swala la ndoa.
Haina shaka.
Sikubali ng'o.
Wow. Thanks.
Joha mdogo wangu, badilika. Maisha sasa hivi ni magumu sana. Kwa tabia ulizonazo huwezi kuishi na mtu yoyote sehemu yoyote. Shishi bado anaumwa, hivyo usije ukamwacha peke yake. Pia naomba usiingize watu humu ndani, wanaweza kutuibia. Mimi napenda amani, tuishi kwa amani.
Alikuwepo. Nipigie baada ya saa. Nitakuwa nimeshamaliza kupika na kuoga. Oh.
Na mimi juisi.
Kwani friji ulioni?
Karibuni. Nguo zetu ni quality, viatu vyetu ni quality, mapochi yetu ni quality.
Jessica mwanangu, nakuomba rudi nyumbani. Tunakupenda.
Hapa nilipo nina madeni chungu mzima. Nahitaji pesa.
Deni litalipwa, muhimu tu uwe tayari kurudi nyumbani.
Nyumbani kwa sasa bado. Nahitaji kupumzisha akili kwanza. Kelele lawama za kila siku zimenichosha.
Tusamee Jessica, yamekwisha.
Basi nipe pesa.
Hapa nilipo pesa sina. Lakini tufuatane kwa hiyo anayekudai, nikajua ni namna gani jinsi ya kumlipa.
Lakini hapa hizi hapa nzuri kwa watoto.
Na kwenda kuuza chap chap nikalipe deni.
Hapana Jessica, utakwenda kuuza kwa bei ya hasara.
Hapa mpenzi wangu umecheza. Pesa nje nje.
60,000 hazitoshi.
Wait, hebu niachie bwana.
Achie. Ukiuharibu huu, wewe utauza, mimi nitachukua mwingine.
Ingia. Kumbe wewe. Tangu lini ukiingia ofisi hii unagonga mlango?
Ofisi yenu hii kuingia kimya kimya ni hatari.
Popo wa mchana nawe. Hata wewe unayasema haya?
Sikujia hayo. Nimekuja kutoa taarifa. Mwanangu Josi aliondoka nyumbani usiku, hajarudi tena.